Fulani ni unga wa ngano. Yaani wewe andazi wewe, chapati wewe, keki wewe, yani kila kitu wewe. Wewe kuwa hivyo hivyo. Maisha sasa hivi anataka mtu ambaye anaweza kujichanganya. Good afternoon. Habari za saizi. Mkuu wa chuo Profesa Pallangyo, nitumie fursa hii. Nadhani makamu wa rais yuko hapa eh? Wa Mary.
Makamu njoo.
Usikae mbali. Wewe ndio host wetu.
Ndio mwenyeji wetu.
Ehe.
Karibu kae.
Ni vizuri nikaonekana na host wetu, si ndio eh? So nitumie fursa hii kuwapongeza kwanza chuo chetu cha TIA kwa kuweza kuwawezesha kufanikisha tukio hili la Binti Mahiri. Lakini nitumie fursa hii pia kupongeza timu nzima iliyokaa kuwaza na kufanikisha kwa mawazo na kwa kusimamia uratibu wa tukio letu la leo. Nadhani mkiongozwa na makamu wa rais dada yetu Mary, tumpigie makofi mengi ya pongezi. Lakini niseme tu mkuu wa chuo, nimefurahi sana kuona jinsi ambavyo vijana wetu wajasiriamali wanatumia fursa. Mimi huwa ninasema tukiwa shuleni ni sehemu ya kujiandaa na maisha nje ya shule. Shule sio destination. Shule ni sehemu ya nini? Ya safari. Kuna maisha mengi sana baada ya miaka yetu tunayotumia michache hapa chuoni. Kwa hiyo chuo ni jukwaa. Vijana wengi tunasema kwamba tunakosa majukwaa, tunakosa fursa, tunakosa nafasi. Lakini leo kumbe wanafunzi wenzetu wanatufundisha kuwa hapa chuoni pia ni jukwaa. Nadhani kampasi na wanafunzi pengine
Above 20,000.
Above 20,000. Kwa mtu ambaye ana akili ya kibiashara anaona kabisa hii ni fursa, huo ni mtaji wa mimi kuanza kuchomoka kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nimefurahi kuona na nyinyi kama chuo mnawapa nafasi hawa vijana. Wengine wanatumia taaluma wanazozisomea hapa kutranslate kwenye uhalisia, kwenye mahitaji ya kijamii. Nimefurahi kumwona yule binti pale anajaribu kuja na solution, ametengeneza prototype yake, anakuja na solution za kusaidia vijana waweze kusoma vizuri wakiwa chuoni. Na nimependa ile kauli mbiu amesema graduates, naomba nisome vizuri pale. Kuna kitu amesema hapo. I think when you go for yes, learn smarter, graduate stronger. Very, very powerful words ametumia. Kwamba tukiwa shuleni we have to be smart how we learn, how we build teams, how we respect each other, kwa sababu wengine mkitoka hapa mtasaidiana huko maishani nje ya hapa. Kwa hiyo tuendelee kutumia fursa ya kuwa kwenye chuo hiki na kuwa na viongozi wetu hawa wa chuo ambao wanatusupport vizuri. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu mkuu wa chuo nitatoa hapa milioni 1 kwa ajili ya hawa wajasiriamali wetu. Wanasema kutoa ni moyo, sio? Lakini hapa mimi nataka tutengeneze matajiri wa kutosha kutoka TIA. Na mkifanikiwa, jueni mna wajibu wa kupay it forward. Yaani na wewe ukifanikiwa, rudi kwenye chuo chako. Wasaidie vijana ambao wanapita kwenye hichi chuo na wao waweze kunufaika na mafanikio yako kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naomba nitamkabidhi dada yangu Mary na mkuu wetu wa chuo hapa, halafu mtajua jinsi ya kugawana. Lakini kwa wale ambao wangependa, mimi katika yote msiache kunipa hata keki. Nimeona kuna keki ya tende, kuna keki ya tende, hiyo ni nzuri kwa sisi ambao hatupendi sana sukari sukari.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo naomba niwakabidhi hapa, alafu na hii ni sehemu tu ya kusema kwamba mnachofanya ni sahihi, you're on the right track. Mtu asiwakatie tamaa. Kuna zile kauli sisi tulikuwa tunasoma mkuu wa chuo, kulikuwa kuna zile kauli, fulani ni unga wa ngano. Yaani wewe andazi wewe, chapati wewe, keki wewe, yani kila kitu wewe. Wewe kuwa hivyo hivyo. Maisha sasa hivi anataka mtu ambaye anaweza kujichanganya na kutumia fursa, kuzikamata, kuzikimbilia na kutengeneza maisha yake ambayo ni bora zaidi. Kuna wengi hapa pengine mmetoka kwenye familia ambazo ni duni, wengine mnasoma kwa kuungaunga. Hii ni fursa yako wewe kubadilisha hatma na maisha ya familia yako. Kwa hiyo usimwangalie mtu. Sawa sawa eh?
Mambo ya peer pressure, sijui kudanganyana hapa, achana nayo. We focus kwenye maisha yako, iangalie wewe kama wewe, kule ulikotoka na kule ambako unataka kuelekea. Nadhani hayo yanatosha kwa hapa.